Elimu ya mwanadamu sio haqqun mutlaq, wala haiwezi katu kuwa ni hakika mutlaqa. Daiman ilmu ya mwanadamu inazunguka katika masala ya ilmu nisbi. Ilmu ya mwanadamu ni relative. Relative maana yake ni kwamba yaweza kuwa sawa, yaweza kuwa si sawa. Ndio pale umeona mwanadamu mwenyewe anapotangulia mbele katika ilmu, anapopata vifaa vipya vya kugundua ilmu, anajisahihisha. Mwanadamu anajisahihisha, sisi zamani tulikuwa tukidhania hivi, sasa leo kumbe tumegundua ni hivi. Anakwenda mbele, kisha yule wa mbele anamsahihisha aliyoko nyuma. Wenzetu nyuma kumbe walisema hivi, kumbe ukweli ni hivi. Einstein alisema hivi, kumbe ukweli ni hivi. Sijui nani alisema hivi, kumbe kila siku wanatoa wataalamu na mascientist. Nyinyi labda mfanye utafiti. Mkifanya utafiti mtaona wanajisahihisha. Mara wanakuambia kuna planet yaitwa hivi, mara wanakuja mbele wanasema ile planet si planet tena, haitwi tena planet, ni kadha. Wa haluma jarra. Sisi tunafahamiana vizuri ikhwan. Lakini ilmu ya Qur'an, uhakika wa Qur'ani mutlaqa. Hiyo haina shaka ndani yake kabisa. Limadha? Lianna Allah azza wa jalla huwa khaliqu hadhihi almakhluqat. Yeye ndiye muumba wa hivi viumbe ambavyo anavieleza katika Qur'an. Sasa muumba wa hivi viumbe ndiye atakuwa na ilmu zaidi ama mwanadamu aliyeumbwa kama vile viumbe? Muumba vile viumbe na ilmu zaidi. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anauliza swali katika Qur'ani, lakini si swali kwamba atakajawabu, ni swali la taakid, ni swali ambalo ndani yake kuna maana ya taubikh na inkar. Hataki jawabu, auliza hivi: qul a antum a'lamu am la, nani ajuaye zaidi, nyinyi au Allah jalla jalalu? Aljawab yajulikana, Allah azza wa jalla a'lam.